UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Ya Ilala, Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo. Mheshimiwa, ni fahari kubwa kukutana naye.
Na mimi nawashukuruni sana waandishi wa habari kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Asante sana. Umekuwa na ziara takriban siku 8 ukihamasisha uchaguzi wa serikali za mitaa, na vijana hawa wa Juvikiba wilaya Ilala wamekuja na kongamano hili wakihamasisha watu kupiga kura. Tunaweza kusema wanasafiri boti moja na wewe, lakini kubwa zaidi wamekupa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii. Hii ina maana gani kwako?
Kwanza ninaomba nitumie nafasi hii kuwashukuru sana vijana, lakini pia niwashukuru na ninyi waandishi wa habari. Kipekee tumshukuru Mufti wetu wa Tanzania na Shehe Mkuu kwa kazi kubwa anayoifanya, lakini pia mlezi wetu ambaye ni Shehe wa mkoa. Haya yote ni matunda ya viongozi wetu hawa ambao wametaka vijana wa Kiislamu wapate nafasi kwanza kujielimisha, kujua, lakini la pili kushiriki uchaguzi. Hivyo na mimi niombe mataasisi nyingine na dini nyingine na wao waige mfano huu wa kuwataka vijana kushiriki. Jambo hili lina heshima kubwa sana. Unamkumbuka Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ni mtu anayependa matumizi ya 4R, kwa maana kila mmoja aweze kushiriki. Na Mheshimiwa Rais alisema kabisa uchaguzi huu ni uhuru, uchaguzi huu ni wa haki, na uchaguzi huu kila mtu ataweza kushiriki. Na akatutaka kila mmoja apate nafasi ya kuzunguka kila mahala na kutoa elimu. Tumeona shehe wetu wa mkoa na shehe wetu wa wilaya wamezunguka wilaya zote, na hata sisi wenyewe tumezunguka wilaya nzima, tumeenda kila kata kuhamasisha watu kwenda kujiandikisha. Na nitumie nafasi hii kuwashukuru wana Ilala, wengi walijitokeza kwa wingi kwenda kujiandikisha, na hivyo ni wasihi twendeni tujitokeze kwenda kupiga kura. Na hata leo hii nimetumia nafasi hiyo kuwataka na kuwaomba vijana kwamba tujitokeze kwenda kupiga kura. Wako baadhi ya watu, wako baadhi ya viongozi wanafanya mambo kama makubwa mawili au matatu. Jambo la kwanza ni kutisha kwamba watafanya vurugu. Jeshi la polisi limejipanga vizuri kuhakikisha kwamba ulinzi na usalama unakuwepo kwa watu katika kipindi hiki cha kwenda kupiga kura. Lakini lingine ni kwamba umuhimu wa viongozi hawa wa serikali za mitaa ni maisha ya kila siku, kila siku. Serikali imegatua madaraka kupeleka ngazi ya chini ili wananchi waweze kupata nafasi ya kuamua mambo yao kisiasa, kiuchumi pamoja na kijamii. Unapozungumzia uchumi, unapotaka mkopo, mfano tulikuwa tunaambia vijana leo hii unapotaka mkopo unaenda kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa ambaye ndio anayekuandikia na ndio anaenda kuombea. Sasa wewe kijana hujashiriki uchaguzi, huyo mwenyekiti gani anaenda kukuombea mikopo yako? Lakini pia ukitaka dhamana maeneo mbalimbali unategemea wenye viti. Ndio maana tumesihi kwamba umuhimu wa serikali za mitaa kwenye maisha ya vijana ni muhimu sana na akina mama.
Shukrani sana. Jumuiya ya vijana wa Kiislamu Juvikiba wilaya ya Ilala wamekuja na kauli mbiu katika kongamano hili, vijana na maadili kwa maendeleo ya jamii. Viongozi wa kiserikali na kidini wamekuwa wakizungumza sana swala la mmomonyoko wa maadili. Tumemsikia mara kadhaa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini vile vile Mheshimiwa Mufti Dr. Abubakar bin Zubair bin Ali, nawe pia mara kadhaa umesikika ukizungumza sana kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili. Hata Mei 25 mwaka huu katika lile kongamano la walimu wazalendo pale katika ukumbi wa Shaban Robert umesema kuhusu swala la maadili. Pengine kuna mpango mkakati wa kuweza kukabiliana na changamoto hii ambayo bila shaka ina athari hasi kwa wilaya Ilala na taifa kwa ujumla.
Ya kwanza, maadili ni kitu muhimu sana kwenye makuzi ya mtu. Mtu anapokuwa na kulelewa, maadili ni kitu muhimu sana. Ili uweze kutengeneza future yako lazima uwe na maadili muhimu sana. Mimi nimtumie nafasi hii kumpongeza mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Kiislamu wa wilaya yetu pamoja na timu yake nzima kwa maandalizi mazuri ya kongamano hili. Na maandalizi mazuri, umeona walimu walivyofundisha, umeona shehe wetu wa mkoa akifundisha maadili kwa vijana kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Lakini umeona shehe wetu wa wilaya akifundisha maadili ya vijana kuelekea kwenye chaguzi, lakini vijana kwenye umuhimu wa uchaguzi kwa mujibu wa Qur'ani tukufu. Kwa maana uchaguzi na masuala ya ushiriki wa serikali haujaanza leo, toka kipindi cha historia ya Mtume. Kwa maana umuhimu wao umeona viongozi wetu walivyosema. Lakini pia umuhimu wa maadili ni maisha ya mnaokwenda, na kipindi cha uchaguzi mara nyingi wako vijana ambao wanatumika vibaya. Hivyo shehe ametutaka na sisi kwamba ni vijana ni vizuri kuchanganya akili ya kwako na akili ya kuambiwa. Na wakati mwingine anasema ni lazima utumie busara sana kwa mtu anayekuambia. Ukimwona mtu anakutukana, vyema kutumia busara zaidi. Na hata mimi naendelea kusema kwamba kwa vijana tuendelee kuwafundisha vijana kuhusu maadili. Hata mada ya leo, busara na hekima Kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tumia busara, tumia na hekima. Twendeni tukafanya uchaguzi, twendeni tukachague viongozi wa serikali za mitaa kwa ajili ya maendeleo ya Tanzania, kwa ajili ya maendeleo ya kwako, kwa ajili ya maendeleo ya vizazi vyako, lakini kwa ajili ya wazazi wetu wanaokuja huko mbele.
Mheshimiwa, pengine kwa kifupi sana utueleze ziara yako ya takriban siku 8 kuhamasisha uandikishaji katika wilaya ya Ilala na pengine ukichagiza watu kujiandikisha Tanzania nzima. Kwa kifupi sana, imefanikiwa ama unadhani imefanikiwa kwa kiasi gani?
Ya kwanza imefanikiwa. Cha kushukuru kufanikiwa ni kwamba idadi ya watu waliojiandikisha ni wengi, lakini ushiriki wa taasisi mbalimbali. Umeona wameshiriki viongozi wa dini mbalimbali wameshiriki, ushiriki wa mashehe wameshiriki, ushiriki wa bodaboda wameshiriki, waandishi wa habari ndio kila mahala, hata tulichokuwa tunasema waandishi wametufikishia, lakini ushiriki wa kina mama, ushiriki wa vijana, ushiriki wa watu wa mamalishe na babalishe. Kwa kweli napenda nitumie nafasi kuwashukuru sana, lakini shukrani hizo tutaweza kuzikamilisha kama wengi wetu tutaenda kujitokeza tarehe 27 wote mwezi wa 11 huu tukapige kura kuwachagua viongozi wetu.
Nakushukuru sana na maswali ni mengi, lakini pengine kwa kumalizia tu swali la mwisho linaweza likawa la kugusa moja kwa moja. Januari 25 mwaka 2023 ulipewa dhamana ya kuongoza wilaya ya Ilala ukitokea katika wilaya ya Same. Pengine alama yako katika uongozi mpaka kufikia sasa tunakaribia kutafuta miaka miwili.
Kwanza ni kuimarisha umoja na mshikamano katika wilaya ya Ilala, kuimarisha mahusiano kati ya taasisi za serikali na taasisi za dini na taasisi zingine. Lakini jambo lingine la tatu ni kwamba ushiriki wa vyombo vya habari katika shughuli na hamasa mbalimbali katika wilaya yetu. Jambo nyingine ni mafanikio ya ukusanyaji wa mapato ya halmashauri. Halmashauri ilikuwa na makusanyo ya bilioni 81, sasa halmashauri na makusanyo ya bilioni 111. Lakini sasa tunajipanga kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo ionekane. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, ametufanyia mambo makubwa. Leo hii barabara hizi zimeshapata, ametupatia barabara ya mradi wa DMDP zaidi ya kilomita 67, lakini mapato, fedha ambazo amezileta kwetu sisi katika kipindi cha miaka mitatu ni zaidi ya bilioni 304. Hivyo tunamshukuru, na sisi tunawahakikishia Wanailala tutaendelea kuwatumikia, tutaendelea kuwa wanyenyekevu kwa Wanailala. Tumeletwa kuwahudumia Wanailala na jukumu letu kuwahudumia Wanailala. Kwa wote ambao wanapata matatizo, ofisi zetu ziko wazi na ziara tutaendelea kufanya kila kata na kila mtaa.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Edward Jonas Mpogolo kwa kuzungumza nasi na tunakutakia kila la kheri katika utekelezaji wa majukumu yako. Kazi iendelee.
Nakushukuru sana mwandishi wa habari, mnafanya kazi nzuri. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Asante sana.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.